Nini? Kuna nini?
Ndoto.
Ndoto? Ndoto ndio inafanya upige kelele?
Ndoto mume wangu.
Hiyo ndoto ndoto gani? Ndoto mbaya? Neema mke wangu, siku zote huwa nakwambia unapotaka kulala muombe Mwenyezi Mungu. Hivi unataka niwe naongea mara ngapi? Kila siku naongea swala hilo hilo moja. Kwani hutaki kunielewa? Eh? Neema mke wangu, kamata hii Biblia. Weka kwenye mto hapo unapolala. Ah, meneja, habari yako bwana?
Salama.
Naona leo umekuja kutembelea, maana muda mrefu hujaonekana ofisini.
Naam, lakini ujio huu ni wa kwako wewe.
Kwa kwangu mimi?
Naam.
Kulikoni?
Nimeagizwa na bosi. Nikuulize. Je, kuna pesa yote unamdai?
Ah, hapana, labda mshahara mwezini.
Na yeye kuna pesa yote anakudai?
Hapana, mimi sidaiwi.
Sawa. Na uisome hapa hapa.
Nasimamishwa kazi?
Unashangaa nini kaka?
Nasimamishwa kazi kwa misingi ipi? Kwani kuna kipi ambacho kinaendelea? Nini tatizo?
Hilo silifahamu.
Lakini meneja, mimi mwanaume na wewe pia ni mwanaume. Tujuzane tu kulikoni, kuna nini? Moja mbili tatu.
Kaka, sitaki maneno mengi. Namba ya bosi unayo.
Ndio.
Naomba unipigie.
Sasa mbona mnanichanganya eh? Hali yenyewe ngumu, tunasimamishana kazi tena. Nitapata wapi kazi nyingine sasa hivi?
Usilumbane sana kaka, naomba ufunguo. Naomba funguo ya gari. Naomba ufunguo wa gari.
Funguo.
Usinipotezee muda. Naomba ufunguo wa gari ya ofisi. Safari njema.
Thomas, nataka pesa zangu.
Isaac ndugu yangu, nafahamu fika kama unanidai, lakini sio kama napenda kudaiwa. Sema tu ni matatizo juu ya matatizo. Lakini hata hivyo nilipanga leo nikurejeshee pesa zako. Niliongea na bosi anisaidie japo 200,000 ili niweze kupunguza deni langu. Lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo nilivyotarajia. Mpaka hivi sasa ninavyoongea, yani leo nafika tu ofisini napewa barua ya kufutwa kazi. Yaani ndio nimechanganyikiwa na nakuta hapa leo ndio unanichanganya kabisa.
Thomas, usinifanye mtoto mdogo. Hizo propaganda za mjini mi mwenyewe nimezifanya. Nataka pesa yangu Thomas, tusije tukaonana wabaya Thomas. Nitakufunza Thomas kama hutonipatia pesa yangu.
Ndugu yangu Isaac, nipe basi hata siku mbili tatu niweze kurejesha pesa zako.
Bwana Thomas na Bi Neema, mnathibitisha kwamba mnadaiwa shilingi 300,000 na Bwana Isaac? Ndio mwenyekiti. Sasa basi, mimi kama mwenyekiti natoa amri mlipe ndani ya wiki moja tu, full stop, kwa sababu mko nje ya makubaliano. Ilikuwa miezi 3, sasa mpaka miezi 6.
Sinaongea na wewe. Una matatizo gani? Una matatizo gani? Mwanangu pekee Lecho, kiziwanda changu, mwanangu kipenzi, lako langu, langu lako. Mbona usiniambie matatizo yako mwanangu?
Mama, yaani mimi na wewe tena unifanyia hivi?
Kuanzia hivi leo sihitaji kusikia jina la Tony mdomoni kwako, iwe mwanzo na mwisho. Marufuku.
Kwa sababu ya huyu malaya mwenyewe.
Babu. Nikwambia, mbona uelewe?
Hilo ndio ukome.
Babu nini?
Mwanamke king'ang'a kaa nini?
Nge wewe.
Kwa hiyo unataka nikurudishie Toni yako?
Nirudishie? Inawezekanaje mama?
Nikurudishie faraja yako kwa Toni? Unampenda lakini yule Toni.
Mama, unajua jinsi gani nampenda Tony.
Inawezekanaje?
Mwanangu Rachel, nakupa siku 2 au 3. Faraja yako kwa Tony inarudi.
Inawezekanaje?
Inawezekana, lakini kwa sharti moja. Ninakufanyia kazi yako ya kurudishia faraja kwa Tony na wewe urudi kufanyia kazi yako.
Sharti gani mama?
Niambie tu kama umekubali, utanitimizia sharti langu nami nakurejeshea faraja yako kwa Tony.
Mama, kwa Tony nipo tayari kufanya chochote.
Sawa, kama uko tayari, Tony atarudi na utakuwa na furaha, atakupenda zaidi ya pale mwanzoni.
Kweli mama? Nitashukuru sana mamangu.
Wewe furahi tu, faraja inarudi.
Mama Besta, nimekuja mama yangu. Mama, mitihani kwangu hainiishi mama yangu. Kila kukicha mimi ni mtu wa matatizo mama. Sina raha kwenye dunia hii mama yangu. Mama, hivi ninavyokuambia zimebaki siku 5. Baba mwenye nyumba anataka kodi yake ya nyumba. Kula kwenyewe kwa shida. Kama unavyojua mamangu, sina kazi. Isitoshe, na deni la 300,000. Sielewi nitazipata wapi mama. Sielewi. Kula kwenyewe kwa shida mama. Isitoshe, mume wangu amefukuzwa kazini. Sina pa kukimbilia mama. Mama Besta, sina mama mimi, sina baba. Laiti ingekuwa nina wazazi, wazazi wangu ndio ingekuwa kimbilio langu mama, lakini wazazi sina mimi, sina mamangu. Ni mwaka wa 7 sasa, ni mwaka wa 7 Mama Besta, kwenye ndoa yangu sina hata, sina mtoto wa kunifariji mimi. Labda watoto wangu ndio ingekuwa faraja yangu, lakini sina. Mpaka nahisi dunia ya leo sina thamani, sina thamani mimi. Naona bora nife, bora nife Mama Besta, bora nife mama.
Pole sana mwanangu Neema, hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anashusha mitihani kwa wanadamu ambaye ni mimi na wewe, hashushi kwa wanyama hata siku moja. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu walijaziwa neema nyingi sana na walimkufuru Mungu, walikumbuka mali zao, hawakumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mitihani ulio nayo mwanangu ni ibada kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana unamtaja Mwenyezi Mungu kila siku, kila saa. Kwa maana hii ninakuomba mwanangu, utulie, usilie ukakufuru Mungu. Ninakupeleka sehemu,
Wapi mama?
nakupeleka kanisani tunapoabudu sisi. Kule kuna wachungaji wanaombea watu wenye matatizo zaidi ya kwako yanaisha. Hawa yako kwa wachungaji ni madogo. Tia nia kwenye moyo wako, Ujikabidhi kwa Mungu. Wachungaji kukuombea utafanikiwa na shida zako zitaisha kabisa. Je, uko tayari?
Sawa mama, nipo tayari.
Niambie mama.
Poa.
Uko poa?
Shwari.
Alafu sasa umenifanyia mpaka nafunga duka pale, eh? Wakati unajua kabisa pale mimi kwangu ndo kila kitu. Bila lile duka mimi siwezi kula, siwezi kufanya chochote.
Pale joto sana. Alafu kitu kingine sio kila tunachoongea wasikia, tunaona nimekuleta huko.
Ah, sawa.
Kwani hujapenda?
Nimependa, utakosa kupenda. Nimependa jamani. Yaani utakachokiongea mimi lazima nitekeleze. Kwa upendo ambao nilionao. Fanyaje sasa? Maana bila wewe mimi si chochote mimi.
Kweli?
Ma.
Afadhali nimekuona, nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu.
Eh.
Mama. Yaani mama wapi?
Wewe mbona sikuelewi?
Mama, wapi nitakupata. Kaa mimi mwenzio tusikie kaa.
Hivi umechizika?
Mama, mwenzio nimekoma mimi.
Eh.
Nimekoma mama. Kaa mimi sikufuatia haki ya Mungu tena.
Umepata nini?
Haki ya Mungu tena.
Bwana hebu acha ujinga.
Nimeacha. Nimekoma mwenzio. Mwenzio nimekoma mimi nimekoma.
Jitu nisikuelewi.
Nimekoma mama. Sawa. Mama sikutaki bwana, niache.
Bwana hebu acha ujinga. Hivi tena umelogwa? Recho mwanangu.
Oh.
Naona susa vyombo.
Nasuza suza vyombo mamangu.
Ah, mwanangu leo nimekuletea habari njema. Hebu naomba kiti nikae kwanza.
Na kutokana tu kosa jibu.
Lete kiti bwana, mimi nikae huyu huyu. Recho, chukua kiti basi ukae. Mwa habari njema nimekuletea mwanangu.
Mama. Sio jamani, dalili za mvua hizi.
Bwana kaa basi.
Zile habari za hela.
Ah, unakupenda hela wewe.
Mimi tena. Haya, nipe habari.
Nimekuletea habari nzuri. Ya kuhusu Tony mwanangu.
Haya. Niambie.
Yaani kazi yake nishaimaliza. Kazi yako yote nimeimaliza.
Kweli mama?
Nimemaliza kila kitu.
Kwa umeshamwelekeza kila kitu mama?
Kila kitu mwanangu. Na kama huamini, nenda hapo tumboni utakuta.
Kweli mama? Basi ngoja niende sasa hivi mama.
Sio wapi sasa? Kwanza.
Unachelewa muda si unaona?
Ngoja tumalize mchezo kwanza.
Kweli mama? Nakupenda mamangu. Asante mamangu, nimepanda furaha.
Aya, unafurahi?
Ngoja niwahi. Fanya surprise, basi tutamalizia.
Aya. Namalizia vyombo mwanangu, usio na wasiwasi.
Basi sawa. Ngoja basi nijiandae.
Aya.
Katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Nazareti uliye hai. Asante Baba kwa wakati huu. Baba, tunakuja mbele zako tukiwa tuna shida nyingi. Baba, mateso mengi ya dunia yanakwenda kutuzonga. Ibilisi shetani amekwenda kuwatumikisha sana watu wako Baba. Baba, ninahitaji uwepo wako mahali hapa. Asante, ninahitaji unitumie kama chombo cha kuweza kunena jina lako bila uoga.
Baba, watu hawa wameona hawana kimbilio zaidi ya kimbilio lako wewe, Mungu wa Israeli. Asante Baba, ninakwenda kuvunja kila hila mbaya za shetani. Ninakwenda kuvunja madhabahu ambazo zinakwenda kuangamiza sana watu hawa. Baba, endelea kusema nami. Baba, vunja madhabahu zote. Ninavunja vunja kila hila za kichawi, hila za mashetani, mapepo wabaya wanaokwenda kuandama sana watu hawa Baba. Asante katika muda kama huu Baba, huyu mtu amekwenda kuona wewe ndiye kimbilio safi. Baba, watu wamekwenda kuteswa sana na dunia hii, lakini Mungu ni Mungu wa rehema. Ulisema Baba, njooni kwangu ninyi nyote mnayesumbuka na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Simamia dada huyu katika maisha yake, simamia maisha yake ya ndoa, simamia maisha yake ya amani, simamia kila kitu. Navunja madhabahu zote zilizokwenda kuwekwa na koo na kwenda kuvunja madhabahu zote zilizowekwa na familia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Neema, imani yako imekuponya. Umekwenda kuona kimbilio sahihi ni kwa Mungu. Mungu anakwenda kuwaokoa sana watu ambao wamekwenda kusumbuliwa na shida nyingi za dunia. Lakini ukae ukijua kwamba maombi yanatakiwa kuendelea sana. Mama Betha, endelea kuwa naye huyu mtu aweze kudumu katika Bwana. Imani ni zaidi ya mambo yatarajiwayo. Jibu lako na ombi lako haliwezi kufanikiwa kwa siku moja. Endelea kumwomba sana Mungu, Mungu atakuonyesha njia. Pia endelea kumtia moyo Bwana Yesu asifiwe.
Na ujiulize kwa nini umeachwa. Huna hadhi. Na kaa ukijua mapenzi ufundi. Kama hujafundwa basi rudi ukafunduke. Umenielewa? Alafu huna hadhi ya kuwa na handsome kama huyu.
Yaani wewe unachukua jukumu la kunitukana mimi?
Mungu tu.
Subiri. Kwambia subiri.
Wewe jiangalie mara mbili mara tatu. Sawa? Uona hadhi ya kuwa na mtu kama mimi? Alafu nisikize nikwambie kitu, sawa?
Kuanzia hivi leo sihitaji kusikia jina la Tony mdomoni kwako. Iwe mwanzo na mwisho. Marufuku.
Ewe jini Makata, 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 nimekuita, nataka nikutume. Na uzika mgomba huu, namaanisha namzika Neema bin Adam na Thomas bin Adam, ukafunge milango yao ya riziki, shida, tabu na ziki ikawe kwao rafiki. Shangazi.
Vipi? Eh? Neema mke wangu. Nini tena? Au umeshaanza kuotana na ndoto yako? Sasa hizo kelele zinatokea wapi? Eh?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mama. Mama Besa, nina uhakika wa 100% mimi hili tatizo litakuja kunitokea mama. Mimi hata sielewi nifanyaje mama wangu. Ah.
Aha, sasa naanza kupata picha. Ili kumaliza tatizo lako, ili kusolve tatizo lako, twende kwa mganga kienyeji atalimaliza.
Mamdogo. Binamu na Recho, nimewaita hapa kwa jambo hili moja tu. Kitendo alichokifanya mama sio sahihi, kukuozesha wewe ndoa ya mkeka, tena bila kuwa na taarifa katika familia. Mama mdogo, ni kweli?
Dada, hicho kitendo ulichokifanya unakiona kinakuingia akilini? Huyu kakake mwenyewe kama anajisikia hivi. Familia umeitendea haki kweli? Umewahi kuona wapi na umewahi kusikia wapi? Ukamchukua mtoto wako hata kama umemzaa wewe mwenyewe, ukaenda kumuozesha huko bila familia hata kujua. Kweli mimi binafsi hujanitendea haki. Kwa hiyo naomba mtoto umchukue ulikomchukua huko, ulikompeleka, umrudishe hapa.
Yaani mimi nawashangaa kweli. Niwape taarifa nyinyi kama kina nani? Rachel ni mwanangu mimi mwenyewe. Wa kumzaa mimi mwenyewe. Nimbebeba tumboni miezi 9.
Mama,
Kwa hiyo nina haki ya kumuozesha mwanangu.
kwa unataka kuniambia kwamba mimi na Recho tuna mababa tofauti?
Baba yenu ni mmoja na
Sasa kwa nini mama hujanitendea haki kunipa taarifa mimi kwamba mdogo wangu anaolewa?
nikupe taarifa kama nani? Huyu ni mtoto wa kike na ndio maana nimeamua kumuozesha.
Haijalishi dada. Huwezi kumwozesha mtoto kwa sababu tu umemzaa wewe. Mtoto akishazaliwa tayari ni mtoto wa familia, pili mtoto wa serikali. Kwa hiyo lolote unalotaka kulifanya linahusika na hawa watu. Kwa hiyo huwezi kumchukua mtoto umpeleke huko. Tunamuomba Recho atoke huko alikotoka, aletwe hapa.
Samanini. Msimshambulie mamangu, sawa eh? Mlikuwa mnataka mpewe taarifa kwa sababu huku tunakwenda tunakoelewa wote.
Wewe Recho. Recho natutukana Recho, si ndio?
Kidole na mwanangu.
Mama, Recho natutukana Recho.
Kidole. Umetaka mwenyewe.
Recho, sikiza nikwambie Recho. Tunalolizungumzia hapa sisi sio wapumbavu. Tunazungumzia maisha yako wewe. Hatuzungumzii maisha ya mama yako ya wala ya mama mdogo wala nani, tunazungumzia maisha yako wewe. Kuolewa ndoa ya mkeka, na sisi ni Wakristo. Dini yetu hiyo haipo kabisa, dini yetu, kwenye dini yetu haipo. Mama mdogo, dini yetu kweli ipo ndoa ya mkeka kweli ya Kristo kweli ipo? Binamu. Hili kitu binamu inauma sana hii kitu.
Ni kweli shangazi, hukumtendea haki huyu mtoto.
Shangazi kitu gani na una kielele unaingilia familia inakuhusu hii?
Asipase kuongea kwa sababu gani? Huyu kaitwa kwenye kikao akiwa kama familia. Na ndio maana hata tunakuja kukushtumu wewe. Itakuwaje umuozeshe mtoto bila familia kujua? Halafu Recho, mbona unaonekana unashirikiana na mama yako? Sisi hapa ni familia yako. Utakuja kumuona umuhimu wa huyu kuliko wewe unapomuona mama yako. Na kwa mme gani yule pale? Mme mwenyewe kwa kiduka kile ndio anacholingia, utakuja kututafuta. Mwanaume mwenyewe alivyojichakalia vile. Saluni yenyewe kituo cha polisi. Akiitwa jamhuri, walaoolewa jamhuri waje, na yeye anaenda kwa mme yule, kwa kiduka kile. Mwanaume asiyojipenda, mindevu utafikiri nini? Kituo cha polisi kwake saluni. Nasema hivi, naomba Neema atolewe alikopelekwa, arudishwe hapa.
Sasa mimi nasema hivi, nashukuru sana maana ndugu zako wako hapa. Leo ndio siku ya kuchukua nguo zako ndani kukupelekea kwa bwana wako.
Wapi mama?
Kwa mumeo aliyefunga naye ndoa.
Ah. Sikiza Recho. Inaonekana wewe Recho na mama, lakini ni hili ni moja. Sawa? Ila ninachotaka kukwambia Recho, swala lolote litakalotokea kwa mume wako litahusika wewe pamoja na mama yako. Mimi naomba msimtafute, labda mama mdogo.
Tena mimi ndo nisishushe kabisa, yani sitaki kusikia kwanza sasa hivi. Litakalotokea ufanye wewe na mamako, na mkinitafuta mtanisikia.
Ondokeni zenu huko tuliwaita.
Hatukukuita. Alafu wewe shangazi wewe. Wewe.
Shangazi nini hebu timka hapa.
Wewe.
Mwambia nimevimba nini shangazi.
Shangazi, shangazi. Hello.
Wamenipa mpaka kijasho chembamba.
Nimewaga. Lecho mwanangu. Ni afadhali hata kakako alipopita kwenye kikao. Leo ndio siku ambayo nilipanga nikupelekee mabegi yako haya.
Sawa mama, mimi nafurahi sana upo upande wangu mama.
Niambie kuhusu huyo mumeo Tony. Anasemaje kuhusu ile ndoa niliyofungisha?
Tony tena mama hana hata cha kusema.
Kweli?
Zaidi zaidi anashukuru, anashukuru. Mwanamke kapewa bure bure.
Kwa hiyo mama kaniwezesha, kanipa mwanamke bure, sijui nini.
Bure. Hapo napokuambia sana mama.
Nafurahi vibaya.
Napokuambia kwa nyumbani ni amani tu.
Nafurahi.
Sana mama.
Sasa mwanangu Recho, kuhusu ile ahadi yetu ambayo tuliongea bado mapema kabla sijakufungisha ndoa.
Nakumbuka.
Unakumbuka?
Ya mama. Ila haukuniambia kwa unahitaji kufanyia nini.
Unataka kujua? Kwa hiyo ndio unataka kufahamu leo eh?
Ndio.
Haya, na mimi ndio wakati wangu na mimi nitimizie ahadi yangu. Sawa mwanangu? Lakini mwanangu, kifua unacho?
Ndio mama, kifua nacho nataki.
Mwanangu, unatakiwa uwe na siri. Kwa sababu humu ndani nimewazaa watoto wangu mkiwa mko hawa. Wewe na kakako. Hili swala ninalotaka kukwambia leo hata kakako halijui. Kwa inatakiwa iwe siri. Siri yako mwanangu, unatakiwa nitunzie. Siri yangu nitunzie na siri yako nikutunzie.
Sawa mama.
Sawa mwanangu?
Sawa.
Sasa nataka nikwambie kuwa mimi mama yako najishirikisha na mambo ya giza au ushirikina. Waswahili wanasema mchawi. Kwa hiyo mwanangu, unatakiwa utambue kuwa mimi mama yako ni mchawi.
Mama bwana.
Sasa unacheka nini?
Hivi mama.
Unacheka nini? Ninachokwambia ni cha ukweli.
Ah, no, niti ni fry. Sasa mama, hivi mimi nawe tumeanza utani.
Mimi sikutanii, ninachokwambia ni cha ukweli. Mimi mama yako ni mchawi. Kwa hiyo ni siri unatakiwa unitunzie. Sawa? Umenyamaza kimya. Nyamaza hivyo hivyo. Sasa mwanangu, nataka nikwambie kuwa mimi jeshi langu ni dogo sana. Kwa hiyo natakiwa kuongeza jeshi. Kwa hiyo wewe Recho unatakiwa ushirikiane nami na wewe uwe mchawi. Unanyamaza kimya, nijue umekubali au umekataa. Naongea na wewe unatingisha kichwa. Ni leo umekubali au umekataa? Mara ya tatu nakuuliza Recho. Kumbuka mimi ndio nimekuletea furaha nyumbani kwako. Hujui nimefanya kazi gani kubwa mpaka kuletea furaha nyumbani kwako. Inatakiwa na wewe uniletee furaha. Sasa kama unakataa, hiyo furaha nyumbani kwako itakuwa karaha. Na tena karaha hiyo itakuwa karaha kweli kweli. Kwa mara ya tatu nakuuliza, mara ya mwisho. Umekubali kuungana nami au umekataa?
Mama, hebu nisikize kwa makini. Mimi ni mwanao na wewe ni mamangu. Tena nakupenda sana mama. Ila kama uko serious na hicho kitu ambacho nakiongea sasa hivi, mama, hicho kitu sijui kukifanya daima. Mimi Recho.
Recho, na mimi Recho naongea kama mama yako, naomba unisikilize. Hili swala inabidi unikubalie, la sivyo furaha ya nyumbani kwako nitaifanya kuwa karaha, tena karaha kweli kweli.
Potelea mbali yote maisha niongee.
Recho, unanikatalia? Unaamua kunijibu hivyo? Recho, najua utanikumbuka.
Habari za safari.
Ah, salama tu. Amerudi salama. Sema ile sehemu ilikuwa ameenda huko kumtibia yule mtoto. Ah, ile wale alikuwa aumwa sana. Kwa amechukua muda mrefu kidogo, ila amerudi kusikiliza, maana nilipigia simu kuwa na matatizo.
Sawa, huyu ni kama binti yangu, Anaitwa Neema, ana matatizo sana, nikawa nije nimlete muangalizie.
Naitwa Neema. Ndio. Ndio. Neema. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Neema, nasikia una matatizo, tatizo gani wala ambayo anakusumbua?
Baba, mimi nina matatizo makubwa sana. Nahitaji msaada wako.
Ndio. Kabla niingie kilingeni, naomba mkono wako mara moja. Sio leta bwana. Neema, una matatizo makubwa sana la. Una matatizo makubwa la. Kuna jini amerushiwa wewe na ile shangazi yako ile nyumbani alikurushia wewe jini.
Jini?
Kuna jini alikurushia shangazi yako nyumbani.
Shangazi yangu mimi.
Amekurushia jini. Ile jini ilitakiwa kuzuri wewe, lakini baada ya kutambua kuwa wewe huna makosa, akamekaa kwako kama mlinzi. Alikuwa anakulinda wewe. Ile shangazi yako baada ya kutambua kwa ile jini anakulinda, aliamua kuifunga ile jini. Yaani kuifunga usipate manufaa yote. Yaani hii jini ilikuwa inakusaidia mambo mengi. Kwa anapoifunga ile jini, tayari hata ile mikosi inakuwa kwako moja kwa moja, ile mikosi, hata mikosi sana. Unaona? Alichukua ile mgomba ile, alienda kuzika makaburini kule. Alikuwa anamaanisha wewe usije kufanikiwa kupata hata mtoto mpaka kufa kwako.
Shangazi yangu mimi.
Shangazi yako ile nyumbani.
Sasa mganga ananifanyia yote haya kwa sababu gani?
Kwa sababu umeolewa kabla ya mtoto wake kuolewa yeye. Maana alijisikia vibaya sana wewe kuolewa kabla ile mtoto ya kwake ile kuolewa. Ndio visa vilipoanzia wewe.
Kwa hiyo baba, unanisaidiaje?
Cha kukusaidia hapa, walai nataka kuku mweupe. Kuku mweupe na hizi nazi tatu.
Mweupe nazi tatu.
Halo. Ah, usijali bosi wangu, usijali. Bosi wangu, hata hivyo ndio nilikuwa napanga panga hapa mzigo nakuletea bosi wangu, wala usipate shida. Ndio. Ah, usipate tabu bosi wangu, tuko pamoja. Ni baada kama nusu saa hivi bosi wangu itakuwa nimeshafika hapo. Haya. Haya, asante. Haya.
Vipi mwenzetu?
Mke wangu, mke wangu, nimekwisha, nimekwisha, mimi nimekwisha.
Sasa uniambie umekwisha vipi?
Mke wangu, milioni 2, milioni 2, milioni 2 za watu nitazitoa wapi mimi?
Sasa Tony, hizo milioni 2 uchukua za nini? Ndio ukae unielekeze vizuri nikuelewe.
Mke wangu, nilikuwa niko dukani mke wangu. Na najua dukani pale huwa nachukuaga bidhaa kwa malikauli mke wangu. Sasa huyu bwana ambaye huwaga ananipaga bidhaa, mimi naye tulikubaliana muda wa wiki moja tu niweze kumrejeshea zile pesa. Sasa wiki nzima nikawa huku na huku namzungusha, kwa bahati mbaya sikuweza kuzifanikisha. Leo nimefanikisha mke wangu. Nimezipanga pesa zake zote zimekamilika milioni 2. Mke wangu. Lakini cha ajabu nafika njiani, yaani sijui kitu gani ambacho kimenipata mke wangu.
Niende nikamwambie binamu Neema kuwa mama ni mchawi na mimi nataka kuwa mchawi. Hapana. Nahisi italeta tafarani. Hebu ngoja nikae kimya nione itatokea nini. Sijui.
Haya, asante.
Jikaze nyumbani. Tuwe nyumbani, jikaze. Jikaze. Amka Lema, umesikia? Jikaze. Mama, kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Pole mwanangu. Jikaze Lema mwanangu. Lema, Lema, Lema mwanangu. Lema. Lema, Lema. Mungu wangu Lema mwanangu, mwanangu. Mwanangu Lema. Lema mwanangu. Lema amka. Mama mwanangu. Mama mwanangu. Lema, Lema mwanangu. Lema. Lema mwanangu. Lema mwanangu amka. Lema. Ui, Mungu mwanangu. Ui, ui.
Tony, nakupigia simu upokei. Mara ngapi nakupigia simu upokei? Ina maana kwamba pesa yangu umenidhulumu, sio? Naomba pesa yangu Tony. Ile ni pesa ya biashara. Naomba pesa yangu. Unanielewa? Unanielewa? Naomba pesa yangu Tony. Tunaelewana?
Kaka. Yaani hata sielewi nianzie wapi niishie wapi.
Sasa uelewi uanzie wapi uishie wapi ili iweje? Mimi nataka pesa yangu. Wewe uanze wapi uishie wapi mimi sielewi. Nataka pesa yangu Tony. Tony. Sasa nakwambiaje? Nakupa masaa 24. Masaa 24. Ukiiona sura yangu hii hapa, pesa yangu. Tofauti na hapo utajua cha kufanya.
Hivi mwanangu Neema, asubuhi yote na mamvua haya, unatoka nyumbani kwako unakuja nikuazime 300,000. Hiyo 300,000 utarudishia. Na angalau ushaniambia mumeo kasimamishwa kazi. Ataingia wapi pesa kunirudishia mimi?
Shangazi, nitarejesha kidogo kidogo shangazi yangu, naomba unisaidie. Labda mume wangu anaweza akarudi kazini, naomba unisaidie shangazi yangu. Nadhalilika mimi shangazi.
Siwezi nikakusaidia hiyo pesa mwanangu, utanisamehe kwa kweli. Mumeo hana kibarua, hana kazi yote, hajishughulishi na lolote. Kazi kuzurura tu mitaani. Leo nikupe hiyo 300,000, itarudi kweli? Siwezi kwa kweli.
Shangazi, niende nikaeleze shida zangu wapi shangazi yangu? Nadhalilika mimi shangazi. Naumbuka shangazi yangu, naomba unisaidie. Kumbuka wewe ndio mama yangu na baba yangu uliobakia. Shida zangu niende nikamweleze nani shangazi?
Kumbuka mwanangu, Neema, nilishakwambia tabia ya kuolewa na vidume ambao vinazurura zurura tu barabarani havina kazi yoyote. Hana kibarua chochote. Ni kapuku, elimu hana. Angekuwa na elimu mama angefukuzwa kazi.
Kaka Boni,
Naam.
kwanza nakushukuru kwa kuitikia wito wangu.
Na mimi pia nashukuru.
Pia utanisamehe kwa hichi nitakachokwambia kama nitakuwa nimekukosea.
Wala usijali Recho.
Kaka Boni, mama yetu sisi anajihusisha na mambo ya kishirikina.
Unasemaje wewe? Unaona mama kashaanza kwenda kwa waganga mara hii?
Hapana, simaanishi hivyo. Namaanisha mama yetu sisi ni mchawi. Yaani yeye anaroga, anapana ungo, anafanya kila kitu kama wachawi wengine.
Una uhakika gani?
Kaka Boni, mimi nina uhakika 100% kwa sababu alikuja kunitamkia mwenyewe kwa kinywa chake. Na tofauti na hapo, huyu shemeji yako Tony alikuwa amenikataa kata kata, lakini mama alinipa wiki moja tu, aliniambia lazima nitaolewa na Tony. Na kipindi ananipa ahadi hiyo, aliniambia hivi, anahitaji atakapotimiza swala langu na yeye nimtimizie swala lake. Na akaja kuniambia hapo juzi juzi kuwa anahitaji na mimi niwe mchawi. Ninapokuambia hapa, hata nyumbani nimeondoka kimagumashi, hatuelewani.
Unajua mdogo wangu Recho, katika ulimwengu huu mama ni Mungu wa pili, unalifahamu hilo? Na vitu unavyoviongea unajua unapata laana. Tena basi hayo maneno yako unayoyaongea Recho, sitaki niyasikie kwa mtu wa aina yoyote. Umenielewa? Tena funga kabisa mdomo wako, ukome kabisa mdomo wako kuongea ongea ovyo ovyo.
Kila siku ninapoamka na kuianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami siku wataniletea, nami niwe navyo.
Thomas, Thomas mwanangu, inuka tuende tukaokoe maisha ya mke wako.
Kuna nini?
Twende tuokoe maisha yako, anaumwa sana mke wako.
Amefanyaje?
Utajulia huko huko, twende.
Ana matatizo gani?
Inuka twende.
Tulia kwanza, tulia kwanza mama, hebu nielekeze kuna nini, nini shida?
Matatizo yote utajulia huko huko, twende.
Mama, unanichanganya sasa.
Utajulia huko huko, twende.
Mbona unanichanganya sasa mama? Tulia, tulia kwanza.
Utajulia huko huko baba, twende.
Nini tatizo?
Twende, utajulia huko huko.
Sasa unanichanganya sasa mama.
Natumaini ndo ndugu wa mgonjwa aliyeletwa hapa.
Bila shaka.
Ndio, fika tumempokea na tulikuwa tunafanya uchunguzi, lakini katika uchunguzi hatujapata jambo lolote kwamba na ugonjwa wa aina yoyote labda mgonjwa wenu, isipokuwa katika utafiti wetu tumebaini kwamba mgonjwa anaonekana alipatwa na mshtuko.
Naam.
So mshtuko aliyopata ndio umempelekea kwenye collapse, hali kama ile mnayomuona nayo.
Mwanangu atapona kweli?
Mama, naomba nikutoe wasiwasi kwamba mwanao atapona.
Mke wangu tunampoteza hivi.
Usiwe na shaka bwana, mkeo atapona, ataendelea vizuri, kwa sababu tunafanya jitihada zetu katika kurudisha hali yake ya kawaida. Kwa hiyo naomba usiwe na shaka, atapona.
Labda daktari, mgonjwa toka alivyokuja na hali ya sasa, unaweza ukatuelezeaje amekuwa hospitali?
Siwezi kuwapa matumaini makubwa sana kwa sasa, kwa sababu bado tuko kwenye uchunguzi mkubwa, lakini pia ningependa muwe na imani kubwa na sisi hapa, kwa sababu tunafanya jitihada zetu zote ili mgonjwa aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Kama nilivyokuambia, mgonjwa anaonekana alipata mshtuko, hali iliyompelekea kwenye collapse, mpaka sasa hizi hajapata kurudi katika hali yake ya kawaida.
Ndio.
Hapo naomba tuombe Mungu, kwa sababu sisi ni wanadamu, tunafanya jitihada zetu zote, lakini Mungu naye pia ni muhimu kumshirikisha.
Labda dokta, nikuondoe wasiwasi kwa hilo la maombi. Mimi ni pasta, nimekuja hapa kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo muda na saa zote nitakuwa pamoja naye kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo Mungu atakuwa pamoja naye.
Bila shaka basi hilo ni jambo la heri.
Mama Lecho, ile kazi mimi nimeshaimaliza.
Ile kazi ya shangazi yangu Neema.
Ndiyo maana yake. Ile maana nimempa ndani ya wiki moja tu. Wao wamezilipa zile hela.
Na asipolipa ndani ya wiki moja.
Na asipolipa ndani ya wiki moja, basi mimi nitajua la kufanya, nitamshughulikia naye kama kawaida.
Lakini mzee Chadibwa, mbona kale kamtaa kako kale kamepoa sana?
Ndio.
Naona si ile watoto mpuke degedege wala malazi madogo madogo, naona kamepoa sana. Tatizo nini mzee Chadibwa?
Kale kamtaa mimi kidogo siku mbili tatu nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa lakini sasa hivi niko vizuri. Lakini kwa kazi nitakayoianza sasa hivi wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Si unajua kazi zetu hizi za nani? Za hewani. Siku hizi utaona kitakachotokea. Mtoto hadi mtoto atakohoa, watafanyaje, lakini pia tutakuwa wanafanya kazi. Yaani wakikohoa siku mbili lazima waondoke hapo watatu.
Alafu
Mzee Chadibo, siku mbili tatu hizi kuna ajali ilitokea pale juu.
Ndio.
Watoto wale walipigwa na radi.
Ile ni mimi sasa.
Ile ilikuwa ni kazi yako.
Kazi yangu nilifanya mimi mwenyewe. Nilifanya mimi.
Hongera sana mzee wangu.
Nilifanya mimi.
Vizuri. Tena vizuri sana. Mnaua watoto wenzenu kwa upanga eh? Na nyinyi mtakufa kwa upanga.
Lecho, shita, Lecho, sitaki kukusikia.
Shut up nyinyi. Nisiongee haki yangu. Tena hata wewe mamangu unadiriki kunisaliti mimi. Hivi nyinyi wazee hamna watoto? Mnashinda hata kuwa na huruma. Na wachukia wachawi na wachukia nyinyi. Mama, kuanzia leo ninapokuambia hivi, nilitoa mguu nimeurudisha ni kiwembe. Sasa napata picha. Kumbe hata binamu Neema anapata shida kwa sababu yako eh? Nakwambia hivi, nikitoa mguu nikirudisha tena hapa ni upanga. Nikija nikusagasaga tu. Na kwa leo mimi Lecho nikitoa huu mguu hapa, nikiurudisha tena mimi sio mimi. Na usinijue nisikujue. Sina mama mchawi mimi. Wachawi wakubwa nyinyi.
Mama kumbe kuja kutuzalilisha tena, tumeitana kwenye kikao kwa maana nzuri tena matokeo yake tena ndio inakuwa haya. Eh? Kwani tunadhalilishana tena?
Naomba nisamehe.
Kwa sababu swala kama hili itakiwa mtu asijue mtu aina yoyote.
Naombeni nisamehe. Mama Zaria, nisamehe jamani.
Maana vikao hivi ni vya siri, ndio maana tunaitana mida hii.
Hakuna msamaha.
Mzee Chadibo, naomba unisamehe.
Kulikuwa hakuna sababu ya mtu mwingine kujua.
Mama Zaria, hapana, mimi mwenyewe sikujua kama nitakuja kutokea.
Kama mtoto ametukana ina maana na wewe umetukana.
Sikujua kama atakuja.
Au ulimpa taarifa?
Hapana.
Hata mtoto huyu kama huyu kisha tusikie unafikiri atafanyaje? Kama sio atatangaza.
Naombeni mnisamehe jamani.
Sasa tunakupa adhabu.
Mama Zaria mwanamke mwenzangu, naomba unisamehe.
Tunakupa adhabu.
Hakuna msamaha.
Unasikia?
Ni adhabu gani Mzee Chadibo?
Tunakupa adhabu, utasamehewa.
Adhabu gani Mzee Chadibo?
Unasikia? Nataka awe kikoi. Huyu huyu mtoto wako.
Mwanangu Lecho.
Na lazima awe kikoi.
Awe kikoi.
Tumemaliza.
Awe kikoi.
Lililonileta mimi ni hili hapa ndugu yangu. Mimi ndugu yako na matatizo.
Lipi?
Ndugu yako mimi na matatizo. Maisha yangu yameyumba baada ya kuoa siku mbili tatu hizi. Kidogo mimi maisha yamekuwa tafrani kabisa. Rafiki yangu sasa hivi nimekuwa ni mtu mmoja ambaye sijielewi, sijui ni mikosi, sijui ni nini ambacho kimenipata rafiki yangu.
Sasa unataka tufanyeje?
Rafiki yangu mimi nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako ili uweze kunisaidia tujue nini kinachonisumbua rafiki yangu.
Kwa unataka tuangalie.
Sio jua, tuangalie.
Sawa sawa. Bwana Tony. Bwana Tony, mimi cha kukusaidieni utakamata hili yai na wewe utakamata hili yai.
Naam rafiki yangu. Ndio.
Lishikeni vizuri, msiogope.
Ndio.
Mtalishika, mtanuia kwa imani yenu, kisha mtanipatia.
Sasa wakati tunanuia nitafumba macho au nitanuia tu?
Muwe huru, msiogope. Nyie mnashika, mnanuia, ila ningeona zaidi, fumbeni macho,
Yeah.
msiogope.
Tatizo lipo kwa mke wako.
Unasemaje?
Matatizo yameletwa na mkeo.
Bwana Thomas, Mama Beth, hali niliyoiona ya mgonjwa si nzuri. Kitu nilichokiona pale ndani hakiko sawa sawa. Neema anaumwa, hali ya Neema si nzuri. Hivyo basi, ninaomba kuanzia kesho tufunge, tufike madhabahuni kwa ajili ya maombi ya Neema.
Sawa mchungaji.
Tunaelewa na Mama Beth? Basi fanyeni hivyo. Mtakwenda, mtaniacha, nitaendelea na maombi kwa ajili ya Neema. Barikiwe sana Mama Beth.
Shangazi, ujio huu ni wa kwako. Nimekuja kukufikishia taarifa kwamba mke wangu Neema anaumwa sana. Na hivi sasa ninavyoongea, yani yuko hospitalini, yani yu hoi bin taban, yani hajiwezi kwa lolote wala kwa chochote.
Asante kwa kunipa taarifa.
Shangazi, sasa unaposema asante kwa kukupa taarifa, unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Umeshasema Neema ni mke wako na ameumwa, umeamua kumpeleka hospitali bila kuja kunipa taarifa. Na sasa hivi unasema umemwacha na dokta. Sasa mimi nikusaidie nini?
Samahani shangazi kama nitakuwa nimekosea. Hapo ni kweli nimeteleza, lakini baada ya kuona Neema hali yake imekuwa mbaya sana, nikachukua jukumu la kumpeleka hospitalini ili aweze kupata hata huduma ya kwanza. Naomba unisamehe kwa hilo shangazi wangu kama nitakuwa nimekosea.
Yule ni mwanangu na wewe ni mke wako. Sina la kukusaidia.
Yaani shangazi, ina maana kama Neema amekuwa mke wangu ndio basi tena kavunja ndugu na nini?
Nilishakuozesha, nimekwambia sina la kukusaidia.
Hivyo shangazi, namna gani? Shangazi, mbona huna huruma? Eh? Mbona huna utu shangazi? Yule si mgonjwa anaumwa. Kwa nini unakuwa na roho ngumu namna hiyo? Kwa nini unakuwa mkatili wewe shangazi? Hivyo shangazi wa namna gani?
Nimeshakwambia sina la kukusaidia. Ondoka, mwangalie. Ni ndefu kama fagio chooni. Toka. Toka.
Samahani mwanangu Thomas.
Lecho mke wangu. Nataka uniambie una nini wewe? Mbona mimi sielewi?
Hivi Tony, nikwambie mara ngapi? Nikwambie mimi sijui chochote, sielewi na nini, sijui, sifahamu.
Hujui?
Sijui.
Hujui? Ina maana unataka kuniambia kwamba yule mganga ni mwongo? Yule mganga ninamwamini 100%. Hawezi kunidanganya hata siku moja, mke wangu, hawezi.
Tena hawa waganga waongo, wanaharibu ndoa za watu, wanaharibu mambo ya watu. Kwa hiyo hata wakwako ili simshangae, pia hata yeye ni mnafiki. Nasema kwa sauti, naye pia ni mnafiki. Hao ndio wanaoharibu ndoa za watu, wanaharibu mambo ya watu. Umeshanielewa? Alafu unapoongea mambo kama haya kwa mtu, unawafaidisha hawa wapangaji au vipi? Ukitaka kuongea na mimi, jifunze heshima, sawa? Uliokosa hekima.
Wewe. Wewe Lecho. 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 Lecho.
Unasemaje dada?
Lecho mwanangu ndio kaamua kunitukana mimi niliyembeba mimba miezi 9 tumboni na nikafanyia operation nikamtoa duniani. Leo anakuja ananiambia mimi ndio kumloga mume wake, na nyinyi mnakumbuka kabisa mimi ndio nilimpatanisha kwa mume wake. Leo anakuja amenitukana mimi mbele ya wageni wangu, ameamua kunidhalilisha. Inaniuma sana. Inaniuma sana.
Jamani, mama, yaani Lecho huyu leo naradiki kutukana wewe.
Huyu dada yako.
Pumbavu, ngoja nikamkute.
Hata mimi sikubali. Lazima tumfuate. Lecho mwanangu, utanisamehe. Lazima akutoe kikoo kwa sababu umeshanifahamu.
Asante Mungu wangu na Baba yetu uliye juu mbinguni. Asante Baba katika muda na wakati kama huu. Baba, tunakwenda kuhitaji maombi, tunahitaji msaada sana. Baba, tunayo mahitaji ambayo tunakwenda kumweka Neema machoni pako. Tunahitaji msaada haswa katika Mtoto wetu Neema. Neema yuko hospitali anaendelea na matibabu, lakini Baba tunahitaji mkono na uwezo wako ukwende mahali pale. Baba, msimamie sana katika afya yake, familia yake inakwenda kumtegemea sana Neema. Baba, Neema ukamponya katika jina la damu la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa wakati na saa kama hizi. Baba, ninakwenda kuleta malaika katika eneo hili ambao watakwenda kupambana na hila za mwovu shetani. Shetani hana nguvu tena katika eneo hili. Baba, umsimamie Neema pale maeneo ambapo yuko hospitali, ukasimamia na wahudumu ambao wanakwenda kufanya huduma ya afya yake. Baba, ukawapa roho za huruma na upendo, kwa sababu madaktari wengi Baba wamekwenda kuwa na hila mbaya na ibilisi anakwenda kuwatumia. Ninavunja kila madhabahu mbaya za mwovu ibilisi shetani. Ninakataa hila mbaya ambazo zinakwenda kumtumikisha vibaya. Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shindwa mapepo machafu. Ninavunja kila hila mbaya, ninakataa mapepo yote. Baba, nimeomba, ninahitaji afya irudi kuwa njema ya Neema. Ninamwombea sana ili tena siku nyingine aweze kusimama akiwa na afya kanisani. Asante sana Baba Mungu wangu, ninamkabidhi mikononi mwako, najua mikono yako ni mikono salama. Asante Yesu, nimeomba Baba na kushukuru katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Nazareti uliye hai.
Lecho, unataka nini ndani?
Umefanya nini mama? Umefanyaje mama?
Eh? Lecho.
Lecho mdogo wangu, umefanyaje?
Lecho, sema. Lecho.
Lecho, Lecho niambie mamangu.
Lecho.
Niambie, niambie mimi dada. Umefanyaje?
Lecho.
Lecho umefanyaje?
Hebu sikia, sema Lecho, tatizo nini?
Sema Lecho umefanyaje? Umefanyaje mdogo wangu? Umefanyaje mama? Lecho. Lecho, Lecho niambie mama. Niambie ni dadako Lecho. Lecho.
Tani umefanya nini mdogo wangu?
Lecho niambie umefanyaje?
Halo? Salama, habari yako? Ni nani mwenzangu? Nini?
Mwanga mkubwa wewe, kelele. Unalia nini shangazi? Nakuuliza unalia nini shangazi? Shangazi wewe ni mnafiki mkubwa shangazi.
Nimefanya mimi na mwanangu Lecho. Leo unakuja kuniambia mimi mchawi mkubwa.
Na inawezekana huyu Lecho wewe ndio umemuua wewe, mchawi mkubwa, umemtoa kikoa mtoto wewe, muangalie pale. Sura imekupauka kama muhogo mbichi, mshenzi mkubwa wewe. Shangazi, umeniulia mama yangu, umeniulia baba yangu. Na isitoshe, umenipa maisha magumu. Ukaenda ukaona haitoshi na kizazi changu kanitoa.
Bina, nakuomba unyamaze kimya. Hapa tupo msibani.